Huko nchini Hispania, mshambuliaji wa Real Madrid Gareth Bale amesaini mkataba mpya kuendelea kuichezea timu hiyo hadi mwaka 2022. Mshambuliaji huyo kutoka Wales alijiunga na miamba hiyo ya Santiago Bernabeu mwaka 2013 kwa ada paundi milioni 85 ambayo ilikuwa ni rekodi ya mchezaji ghali zaidi, na kusaini kandarasi ya miaka 6 ambayo imefikia tamati mwaka 2019, na sasa ameongeza miaka miwili zaidi na kuendelea kubaki kwenye timu hiyo. Gareth Bale anakuwa mchezaji wa nne kuongeza kandarasi yake kubaki Real Madrid, akitanguliwa na Lucas Vazquez, Lucas Modric na Toni Kroos ambao nao mikataba yao itamalizika mwaka 2022. Kulikuwa na uvumi mwingi kumhusu mshambuliaji huyo kuwa angeweza kuihama timu hiyo na kutimukia Manchester United, ila sasa yaelekea kabisa swala hilo halipo tena baada ya kusaini kandarasi hiyo mpya ya miaka 4. Katika ligi kuu ya England, mchezo uliomalizika hivi punde, Everton wametandika West Ham bao 2-0, magoli ya Romelu Lukaku dakika 50 na Ross Barkley dakika ya 76. Na saa 1 kamili kutoka mechi.